Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu, kwa majina yangu ninaitwa Simon Mponda, mtumishi wa Mungu na wanadamu. Leo nimekuletea neno hili ambalo litakupa ushindi na uzima. Neno hili nimelipa jina ya kwamba msisumbuke na dunia. Katika somo tunapata kwenye Injili ile ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 25. Unasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbuke maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Tunaulizwa, kwa nini tunasumbuka maishani mwetu tukijua kwamba yuko Mungu muweza wa yote na amemtuma mwanaye kipenzi mpatanishi, yeye kwamba tukiwa tunamfuata basi kila kitu kinakaa sawa. Kwa neno hili tunaambiwa yote tunayoyahitaji tumwambie Bwana Yesu, yeye atatukamilishia kila kitu na tutakuwa sawa. Kwa hiyo tusisumbuke na dunia, kwa maana tumtazame Bwana Yesu, mambo yetu yote tumshirikishe yeye, na yeye anatusaidia, atatusaidia sisi. Kwa hiyo tusisumbuke, mambo yetu yote tumwachie Yesu Kristo, lakini pia tumtafute yeye Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Tukiangalia kwa upande wa chakula, tusiwe na shaka, tusiwe na shaka kabisa, kwa maana Yesu Kristo aliwalisha watu 4,000, aliwalisha watu 4,000, na kweli walikula na wakashiba. Wababa wapatao 4,000, achilia mbali wa mama na watoto, walikuwa katika hali ya kumsikiliza katika mafundisho yake. Lakini Yesu Kristo anasema kwamba ninajisikia vibaya kuwaaga hawa watu, kwa maana maeneo haya hakuna maduka, hakuna mashamba ya kuweza kupata chakula hawa watu, hakuna migahawa. Lakini wanafunzi wake tunapata hii habari kupitia kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 15 kuanzia na ule mstari wa 32. Lakini ile 33 wanasema wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushiba mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema 7 na visamaki vichache. Wanasema tuna mikate 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Yesu Kristo anaanza kutoa uweza wake wa nguvu yake ya uwezo wa Mungu mbele yao, kwamba waketisheni watu. Yesu anasema akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akamshukuru, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wale makutano walikuwa 4,000 wanaume. Makutano wakala chakula. Anasema wakala wote, ile 37, wakashiba, wakaokota masazo na vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Haleluya. Ni kitu ambacho ni cha ajabu mbele za macho ya kinyama, macho haya ya nyama. Samaki wachache na vikate 7, lakini kuna watu 4,000 wanakula. Mungu ndo alisimamia kuhusu hilo habari ya njaa. Kama mtoto wa Mungu wewe, simama imara. Ninaamini kabisa utasimama kuwa na uweza kama Mungu anavyotaka tuwe na uweza wa kusema naye ili aweze kutupatia kila kitu. Ukiendelea sasa kujua kwamba ni namna gani huyu Yesu anazidi sisi kutuonyesha uwezo ya kwamba haya mambo anafanya kwa uwezo wa Mungu mwenyewe kama alivyomwagiza, ili nasi pia tupate kujifunza kwalo. Mungu ana sababu ya kutuonyesha hivyo vitu kwa mifano. Anasema upande wa elimu, Yesu ni mwenye shahada. Yaani usiwe na shida kwenye elimu yako. Wanafunzi wa idara zote, unayejua ni mwanafunzi, usihofu kuhusu hiyo elimu, hilo darasa ulilo nalo, hiyo chuo ulicho nacho, mafunzo ulionayo.
Usiwe na shaka, mwambie Bwana Yesu. Yeye ana elimu ya juu zaidi kupita, tena ana shahada, na shahada zake amezaliwa nazo, na hekima. Tena hekima yake Mwokozi iliwachanganya na watu, aliwatoa jasho. Tukiangalia katika Injili ya Luka Mtakatifu, sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 8. Wapendwa, ni vitu ambavyo hivi vipo. Yesu Kristo anaulizwa maswali. Yaani mfano umesoma sasa unaenda kwenye maswali ili uweze kujibu uonekane umefaa ili uchaguliwe. Maswali anaulizwa kuhusu mamlaka aliyonayo. Yesu Kristo anawauliza, naye pia baada ya kujibu, baada ya kuwajibu walivyotaka wao, na yeye pia aliwauliza swali. Walimuuliza katika zile siku, anasema ikawa siku moja alipokuwa akiwafundisha watu hekaluni na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla. Lakini wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Yesu Kristo akajibu akawaambia, nami nitawauliza ninyi neno moja, niambieni, ubatizo wa Yohana je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Hawa watu hili swali lilikuja kuwachemsha. Walitaka kusikia jibu kwao ndiyo kwamba mimi nafanya mambo haya kwa mamlaka fulani. Lakini yeye alitaka kujua akili yao. Ndipo sasa hekima ya Mungu ikamshukia, anawauliza, niambieni, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi, kwa Mungu au kwa wanadamu? Wale wakasema tukisema kwa Mungu ni kwa Mungu, wanasema mbona hatukuamini na hatumwamini. Na tukisema kwamba ulitoka kwa wanadamu watatupiga wanadamu hao wa makutano. Wakasema sasa hatujui. Akasema basi na mimi sijui, sitawaambia kwa sababu hamna kitu mnaelewa. Usisite kwenye elimu yako, mambo yako ya elimu, masomo yako, mshirikishe Kristo Yesu. Yeye atakuwezesha na kukufanya kuwa mwenye kujua, kujibu na kusimama imara kwenye masomo yako. Ukimtumaini kwa imani, ukimtumaini kwa imani sana, yeye anatupa nguvu. Anatupatia nguvu. Ukimtumaini kwa imani, yeye anatupatia nguvu, tena nguvu ipitayo, nguvu ya moto, nguvu ya maji. Bwana Yesu asifiwe, mpendo wa Mungu. Lakini tukienda kuangalia katika neno ambalo linafuata la tatu pale kwamba mpelekee chochote ulicho nacho, atakubarikia upate vingi zaidi. Mambo yako mshirikishe Yesu Kristo, ikiwa ni habari za biashara, ikiwa habari za kilimo, ikiwa habari za nini, ufugaji. Yaani chochote ambacho unafikiri kwamba unahitaji kizae, kiongezeke, wewe mwambie Yesu Kristo, mshirikishe, mweleze shida zako. Tukiangalia hii kwenye kitabu cha Injili ya Marko ile sura ya 12, mistari ile kuanzia na 41. Ile mistari pale tunaona kabisa habari ya kuhusu sadaka ya mjane. Sadaka ya mjane. Watu walikuwa wengi wanatoa mapesa, matajiri wanatoa pesa zao pale kwenye sadaka. Lakini mama mmoja anatoa senti 2. Ndio ndicho ambacho alikuwa nacho. Anatoa hata kuwa nacho tena kitu kingine. Tunaona huyu mama katika kutoa kwake, tunaona alionekana ametoa zaidi. Kwa maana hakuona kwamba nifiche au nisende kutoa kabisa inisaidie kwa kesho, akasema nitatoa. Akasema Yesu huyu ameonekana ana thawabu, ana haki, ametoa kilicho sahihi na Mungu alimbariki. Mpendo wa Mungu, unakuwa na vitu vingi, lakini roho ya kusaidia watu, roho ya kutoa inakuwa ngumu, na ndio maana hata vitu vyako haviendelei, vinabaki hapo hapo kwa sababu ya roho ya kutokujitoa. Kutoa haimaanishi tu kwamba namaanisha kutoa sadaka kanisani, lakini je, una moyo wa kuhurumia watu wengine, kutoa hata we mwenyewe mwili wako kujitoa kama sadaka, kufanya jambo fulani ambalo litamfanya mwingine anafurahi, au unafurahi mwingine akipata shida.
Hayo maswali unajiuliza ndani yako, ukipata jibu simama imara kumwambia Yesu Kristo. Lakini tukiangalia hata katika kitabu cha Wafalme ile wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 10 na 16, tunaona jinsi ambavyo pia mama yule mjane anamsaidia mtumishi wa Mungu, anampatia chakula ambacho unga uliotoka kwenye kile chakula, ule mkate ni unga ambao hakuweza kupata tena mwingine. Njaa ilikuwa miaka ile, anamsaidia mtumishi wa Mungu, lakini anamwambia angalia, niko na mwanangu, tulitaka hiki chakula tukitengeneze tule tu, tusubiri kufa. Baba yule akamwambia nipe mimi. Lakini alipokula yule mtumishi wa Mungu, tunaona baadaye Mungu anaenda kuonyesha utukufu wake, anamwambia nipe chombo cha unga, nipe chombo cha mafuta. Akabariki, akapata chakula cha kutosha yule mama mpaka wakati mwingine mvua ilivyokuja na mazao walivyokuja kuvuna. Na leo wewe mtumishi wangu ambaye unanisikiliza, Mungu akupe nguvu, akusaidie. Nina imani kabisa ukisimama imara katika kumpelekea Yesu Kristo mambo yako, kumwambia Mungu na kumwamini, mambo yako yatakaa sawa. Usikate tamaa hata siku moja, usikate tamaa. Nina imani yeye Mungu anatushindia sisi. Yeye Mungu anatushindia sisi mambo yote ambayo tunaona hatuwezi, yeye Mungu anatushindia sisi. Lakini habari za nishati, habari za nishati zisikutetemeshe. Habari za nishati, watu wanatembea na hewani, watu wanatumia teknolojia sasa hivi, hata unaongea kwa simu na nini, mambo mengine, unatembea baharini huko, meli sijui ni boti sijui ni kufanyaje. Usihofu. Yesu Kristo yeye alikuwa mwamba katika vyote. Kwa maana gani nikisema mwamba? Yani alikuwa ni mshindi, alikuwa mwenye nguvu, kwamba aliweza kutembea juu ya maji. Kwa uwezo gani? Wewe unatembea na meli kwa chombo ambacho kinatumia mafuta, inatumia mashine ili iweze kutembea na isizame, lakini Yesu Kristo anatembea juu ya maji. Unahangaika huko baharini, unahangaika nchi kavu kutembea gari yako, unahangaika kwa angani, unarusha ndege. Sema na Yesu Kristo kwamba naomba uwe dereva wa maisha wa safari hii, alafu uone Yesu Kristo anatembea juu ya maji. Tena wanafunzi wake wakasema, hey, ni nini hii? Lakini Mungu anatusaidia na Mungu anatuwezesha yote. Hii inapatikana katika kitabu cha Marko ile sura ya 10, sura ya 6 mstari ule wa 45 mpaka mstari ule wa 51. Unapata habari hizo, na mtumishi ni kuombe unapofuatilia neno hili, tambua kwamba tunajifunza na tunajaribu kukumbushana mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Hiyo ni namba 4. Hiyo ni namba 4. Lakini tukiangalia namba 5 upande wa matisho. Matisho. Usitishwe na mambo ya matisho. Yaani mambo ya matisho usitishwe nayo. Yesu aliwatimua wezi kwenye hekalu takatifu. Hekalu takatifu Yesu Kristo aliwatimua watu na watu hawakuweza kukaa pale. Ukiangalia kwenye kitabu cha Marko, Injili ile sura ya 11 mstari wa 5 na wa 9, neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo alivyoingia hekaluni aliwauliza, ili hekalu hili mnafanya unyang'anyi, hekalu la ibada Mungu wangu wa baba yangu. Aliwatimua na walimuogopa na wakaondoka. Kwa hiyo hata mambo yako yote, katika mambo yote mshirikishe Mungu, yeye ataweza kukusimamia, yeye ataweza kukupa nguvu katika mambo yote. Ninaamini kwa uweza wake, ukiamini. Yaani ikiwa ni habari za kilimo, habari za fujo, habari za sham na nini, ni biashara, habari za kazi zako, habari za familia yako, kama kutakuwa na hali yote ya matisho, labda una mikopo unatishiwa, mwambie Yesu Kristo atasimama, hapata kuwa na fujo yoyote ile. Mungu atakusaidia na utakuwa salama. Lakini habari nyingine ya sita anasema kuhusu mavazi, ndio nisiseme kabisa. Yaani kuhusu mavazi nisiseme kabisa. Mavazi tule tuvae nini? Hapana, usijali. Yesu Kristo mwenyewe nguo zake watu waligombania wakapigana kura ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu. Sasa wewe unahangaika leo, mwambie Yesu Kristo, nipe nguvu ya kuweza kufanya kazi, nipate nguo, ninunue nguo. Unajua ukipata kazi utapata pesa, utanunua nguo. Kwa hiyo naamini kabisa katika hivyo kwamba utaendelea na utaendelea na utaendelea na mambo yako yatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo nguo zake waligawana. Unaenda kupata kwenye Injili ya nani? Ya Mathayo sura ile ya 27 kuanzia na mstari wa 35 mpaka 36. Watu wanapigia kura nguo zake. Na mwisho kama na mwisho kabisa kuhusu upande wa uzima, uzima wa kimwili na afya yako. Yesu ni daktari, kaponya watu wengi sana, tena akafufua hata watu waliokufa.
Uweza wake Yesu Kristo ni wa nguvu. Duniani unasumbukia nini? Tunaona Yesu Kristo anaenda kuwaponya wagonjwa, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, lakini tunaona wagonjwa wanapona, wenye mapepo wanatokwa, wanakuwa wazima, lakini tunaona hata waliokufa kina Lazaro wanafufuliwa kwa uweza wa Mwenyezi Mungu. Unasumbuka na nini? Mungu akusaidie, Mungu akupe nguvu, mpenzi mpendwa, ndugu yangu. Mimi kama nilivyokwisha tangulia kusema kwamba tunajifunza na tunakumbushana. Tunajifunza na mimi pia nipo katika kujifunza, tunakumbushana kwamba Mungu yeye hawezi kutuacha watoto wake. Tuombe. Uhimidiwe Mtakatifu Mungu wa milele. Asante kwa neno hili. Najua mtumishi wako yupo tayari kukusikiliza na kukufuata. Naomba ukatoe moyo wa ugumu ulio ndani yake, ya kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile katika maisha yake pasipo wewe. Na kuomba ukampe nguvu ya kujua hilo kwamba hawezi kufanya jambo lolote katika maisha haya pasipo wewe Bwana. Akutangulize na kukuomba, lakini hahitaji moyo wa utulivu na moyo wa kiasi ili aweze kuyapinga majaribu yatakayotokea mbele yake. Nayo Mungu ukamwekee nguvu na ushindi katika yote, ukamwekee ulinzi ili Bwana apate kuendelea, ukamwekee uzima ili apate kuwa na tumaini. Kwa jina lako takatifu naomba na kushukuru. Amina.